Soko la Magomeni jijini Dar es Salaam limekuwa na mazoea ya watu wengi kwa kipindi hiki cha sikukuu, kunakuwa na pilika pilika za kununua bidhaa za vyakula kwa ajili ya maandalizi. Lakini kipindi hiki hali imekuwa ni tofauti kwa wafanyabiashara wa mchele, ndizi na viazi. Hali hii inahusishwa moja kwa moja na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona.
Wateja hamna, bei hazijabadilika, ni zile zile, ila huoni tena wateja wakija kununua mchele kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaleta gunia 100 tunatoa 50, lakini sasa hivi unaweza ukaleta gunia 100 ukatoa 10. Sijajua ni kwa sababu ya ugonjwa wa corona au la.
Biashara imekuwa ngumu sana kwa sababu watu hawatoki majumbani, wanaogopa masuala ya hii ya homa ya corona.
Na ukizingatia sikukuu Pasaka hii ya kesho, mikusanyiko haitakiwi, kwa hiyo biashara zimesimama.
Lakini kwa upande wa bidhaa za viungo na kitoweo, nao hali si shwari.
Kulikuwa bei kama nyanya kama hizi ilikuwa 2000, sasa hivi 1000. Sio bei kubwa sana, ni wastani kutokana na hali halisi, kwa kuwa boksi la nyanya lilikuwa 120,000, sasa hivi 80,000, 60 hadi 50, kwa hiyo wastani.
Lakini tunaweza tukasema hivi bado wakati huenda jioni wanaweza wakalegea tukauza. Hayo matarajio ndo tunayotarajia.
Nao baadhi ya wateja ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao wameeleza hali halisi ilivyo.
Mchele bei naona bado iko juu vile vile. Sasa sijajua kwamba kama tutakula kweli mchele au sijui inakuwaje kwa sikukuu hii.
Bidhaa ya mchele kawaida tu kama mwanzo tu, haijapanda wala nini. Watakula, tutafanyaje? Labda mambo ya nyama nini, lakini kuhusu mambo ya mchele fresh tu.
Katika masoko ambayo tumepata nafasi ya kuyatembelea, hali imekuwa ni tofauti. Heka heka zimekuwa hakuna, na miaka mingine heka heka zinakuwa ni nyingi, watu wakitafuta bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kupika chakula na familia kwa ajili tu ya sikukuu hii ya Pasaka. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.